Karibisha katika kipindi hiki cha neno lake Mwenyezi Mungu. Barikiwa unapolisikia neno hili la uzima. Tuamini na tuombe. Inuliwa Mfalme, tukuka kwa kuwa ni Mungu. Kipindi ambacho tunasikia neno la uzima, nahitaji uwepo wako, nahitaji nguvu zako, kwa kuwa wewe ni Mungu. Fungua masikio ya msikilizaji na hata kila mmoja wetu atakayesikia neno hili likaweze kumuonya, likamuhimize na zaidi yoyote likamwelekeze kwako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ningependa tukaweze kuzungumza kuhusu ni nani awezaye kuokoka. Watu wengi wamekuwa na mashaka, watu wengi wamekuwa wakihukumiana. Mtu fulani hastahili kuokoka, mtu fulani ndiye anayestahili kuokoka. Na ningependa kuambia kwamba lengo kubwa la Yesu kuja duniani ni kwa ajili ya kuokoa wanadamu ambao ni wenye dhambi. Naye anasema ya kwamba nalikuja kwa watu waliokuwa wagonjwa, wasiokuwa na afya, nalikuja kwao ili wakaweze kuokolewa. Ndiposa tunaona Yesu popote alipotembea, alitembea kwa watu ambao walikuwa ni waovu, aliyekutana nao na kuwaita na kuwa na ushirika nao na kula pamoja nao, na kupitia katika neno lake ambalo ni la uzima na matendo yake ambayo yalikuwa yanahubiri, wengi waliweza kubadilika, wengi waliweza kumrudia Mungu. Kwa hiyo katika kitabu cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa 27 na mstari wa 29 mpaka 30, tunaona ya kwamba Yesu Kristo akawa anaulizwa maswali mengi kuhusu ni nani atakayeweza kuokoka ili akaweze kuishi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo akawa na wajibu, anawaambia kwamba wanadamu hawana uwezo wa kujua ni nani atakayeweza kuokoka. Mambo ya kuokoka, maandiko yanatuambia kwamba ni Mungu aliye na uwezo huu. Ndiposa tunaona ya kwamba walichinja ng'ombe, walichinja mbuzi, kondoo, wale wa dini ya zamani ambao ni Wayahudi, na tunaona ya kwamba enzi hizo za Musa walichinja, lakini haikuweza kuleta suluhisho kwa ajili ya dhambi zao, hawakuweza kusamehewa. Tunaona ya kwamba walihitaji tena kusamehewa, walihitaji tena utakaso ambao ni wa ukweli, ambao sio wa vitu, sio wa mali walizo nazo. Wangejivuna, wangesema kama sio mali zao hawangeweza kuokoka. Kwa hivyo wangejivunia waliokolewa kwa sababu ya ng'ombe, kwa sababu ya mbuzi, kwa sababu ya kondoo, kwa sababu ya fedha walizokuwa nazo. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba Yesu alipoulizwa, maandiko yanasema Yesu anasema ya kwamba, anawaambia kwamba ni kwa Mungu yote yawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yawezekana. Mwanadamu anaweza akakuhukumu, akakuona umetenda dhambi nyingi ambazo hazipaswi kuokolewa au kusamehewa. Mwanadamu anaweza akajihesabia kuwa mwenye haki na yeye mwenyewe akiwa mwenye dhambi. Ndio Yesu akasema, ondoeni kibanzi ndani ya jicho lenu au boriti ndani ya jicho lako, ndiposa ukaone vyema katika jicho la ndugu yako. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu anasema kwa mwanadamu ni ngumu, lakini tunaona ya kwamba kwake yanawezekana mambo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kwa huyu Yesu Kristo mambo yote yawezekana. Yesu anasema ya kwamba kwa Mungu yote yawezekana. Kwa wanadamu mambo mengi yanakuwa magumu. Kuna ugonjwa ambao kwa mwanadamu anaweza akatazama na akasema mtu huyu hatapona, ugonjwa wake umezidi. Na tunaona ya kwamba kufumba na kufumbua, yule ambaye anaonekana ako na afya njema, unashtukia ya kwamba au unapata habari ya kwamba ashaiaga dunia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo mengi yamekuwa mafumbo katika maisha ya mwanadamu. Ndio Yesu anasema ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwake Mungu yanawezekana. Kwa hiyo kuhusu jambo la kuokolewa, Mwenyezi Mungu ndiye analijua, ndiposa akamtuma Yesu akaja duniani Ni kwa ajili ya kutuokoa sisi wenye dhambi. Lakini wanadamu walikuwa wamejaribu njia nyingi zikashindikana. Ndiposa tunaona ya kwamba kwa kuwa kwake Mwenyezi Mungu yanawezekana, ameupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na tena ya kwamba wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Haijalishi ya kwamba kwa hao wote waliompokea walikuwa aina gani, haijalishi walikuwa na dhambi za aina gani, haijalishi walikuwa wamemuasi kwa miaka mingapi, haijalishi walikuwa wametengwa na dini na hata na jamii zao kwa miaka mingi, lakini maandiko yanasema walipompokea walipewa uwezo wakafanyika kuwa wana wake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba Yesu akapeana mfano watu watakaoweza kuokolewa na kuupata uzima wa milele. Mtu wa kwanza akasema ni mtu aliyeacha nyumba yake au aliyeacha vitu. Aliyeacha vipi? Tunaona ya kwamba aliyeacha mambo ambayo anayatumainia yote, mambo ambayo anayaona ni ya muhimu, ameweza kuamua kufuata Yesu Kristo hata katika ya mambo ya nyumba yake na mambo ambayo ni ya muhimu kwake, ameweka tegemeo kwake Mwenyezi Mungu. Haweki tegemeo kwa vitu alivyo navyo na mambo ya nyumba yake, bali ameweka tumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ana uwezo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hata Bwana asipojenga nyumba, wanaoijenga wanafanya kazi bure, na asipoulinda mji pia wanaolinda wanafanya kazi bure. Kwa hivyo ni mtu ambaye amemtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yake yote, vyote alivyo navyo amekabidhi mbele zake Mwenyezi Mungu. Mtu huyu ndiye atakaye upata uzima wa milele na ambaye atakaye okolewa. Biblia inatuambia mtu aliyeacha mke au mume kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Aliacha mke na mume kwa njia gani? Kwa sababu amejitenga na matendo au dhambi ambazo mmoja wake katika ndoa anazitenda. Ameepukana nazo, amekataa dhambi za mume, amekataa dhambi za mke wake, ameamua kumtumikia Mwenyezi Mungu, kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu peke yake. Tunaona Ahabu alisikia sauti ya mke wake ambaye ni Yezebeli, na tunaona ya kwamba akamwangamiza Nabothi, na tunaona kupitia katika kusikia sauti ya mke wake aliweza kuangamiza manabii wake Mwenyezi Mungu wengi, na akatafuta pia Eliya ili akaweze kumwangamiza. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba sio kumwacha, sio kuvunja ndoa, lakini kukataa tabia na vitendo na dhambi ambazo mmoja wetu katika ndoa anaweza kuwa anazitenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema aliacha ndugu zake au dada zake. Sio kuchukia ndugu zako, kuchukia dada zako au kuchukia watu wa kwenu. Maandiko yanasema ni kuchukia vitendo ambavyo wanavitenda, kuchukia vitendo vya ndugu yako ambavyo havimpendezi Mungu, kujiepusha na dhambi za ndugu yako au dada yako. Watu ambao wameepukana na dhambi ambazo ni za ukoo wao na jamii yao, maandiko yanasema watu hawa ndio wanaostahili kumfuata Yesu Kristo. Hata mambo yakiwa mazito, wanakuwa na msimamo kwake Yesu Kristo ya kwamba ni yeye peke yake aliye na uwezo. Kwa hivyo hawatasikiza la mtu yoyote, bali wanasikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Aliyeacha wazazi wake au vyeo, kuacha wazazi kujitenga nao, sio hivyo. Yesu Kristo tunamuona Mariamu ambaye ni mama yake na Yusufu anamjia. Mariamu anamwambia, mbona umetutesa mimi na mama, na baba yako? Yesu anamwambia, je, haujui ya kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Kwa hiyo tunaona ya kwamba sio kwamba aliwachukia wazazi wake, lakini alikuwa na msimamo. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, unaweza kuwa na msimamo kwa ajili ya jamii mahali ambapo umezaliwa, kwa ajili ya watu waliokuzaa. Na tena neno la Mungu linasema, watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Ni yale tu anayeyatenda katika Bwana Yesu Kristo tunaweza tukawatii na tukaweza kuwaheshimu, lakini yale yaliyo kinyume tukaweze kuepukana nayo, tuyakatae, Ili tukaweze kuyatenda mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Aliyeacha wana na binti. Kuna wengi ambao wametumaini watoto wao, wametumaini baraka ambazo wako nazo, wameziwekea tumaini. Nasikia mtu anasema kama si mtoto wangu, kama si yunani wangu. Watu wameweka tumaini kwa hao, wamesahau Mungu ana uwezo wa kuwasaidia. Na wakati mwingine watoto wetu hufa, wakati mwingine kama wakati wa Ayubu, angekuwa ametumaini watoto wake, je, wakati ambapo waliangamia wote safari moja angefanyaje? Lakini alikuwa ameweka tumaini kwa Mungu. Hata mke wake anamtukana, anamwambia muasi Mungu, tukana huyu Mwenyezi Mungu ili ukaweze kufa, lakini yeye ana msimamo wake wa kumtumaini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu ambao wamemfuata Yesu ni watu walio na msimamo, ni watu ambao wameamua katika maisha yao, ni watu ambao waongozwa na msimamo wa watu wao, wa ndugu zao, wazazi wao, au wake zao, waume zao, bali wanaongozwa na msimamo wa neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo, aliye njia, kweli na uzima wa milele, aliyejitenga na watu wa kwao pasipo kukubali kuzuiliwa kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na hayo mengine yatafuatwa baadaye, yatawafuata baadaye. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba ni mtu ambaye amejitenga na vikundi, umepoteza marafiki, umejitenga na marafiki kwa ajili ya maovu yao, ijapokuwa utakuwa nao kila mara, kwa sababu mwanadamu yuko duniani, utakutana na watu wa kila aina, lakini vitendo vyao kuepukana navyo. Mtu anayefuata masharti na mambo kama haya ndiye atakayeokolewa, ndiye atakayeupata uzima wa milele. Aliyekosa vitu vingi vya dunia hii kwa sababu ya kuchukua nafasi yake Yesu Kristo. Amechukua nafasi ya Yesu kuwa ya kwanza kuliko vitu vingine. Amechukua nafasi ya ufalme wa Mungu kwanza kuliko vitu vingine vinavyomfuata. Kwa hivyo mtu wa aina hii anao uzima wa milele. Mtu huyu anaokolewa. Kwa hiyo ndugu yangu, jichunguza katika maisha. Unaweza kuona hukumu wenzako ukiuliza kama wataokoka. Je, unapoangalia katika hatua hizi zote, je, wewe umeokoka? Je, umemkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako? Je, umejitenga na vikundi tofauti tofauti ili ukaweze kuokolewa? Maandiko yanatuambia kwamba mtu huyu, hao watu wa aina hii ambao wamejitenga na mambo ya dunia na wamemtanguliza Mungu katika mipango yao na katika njia zao zote, maandiko yanasema watu hawa ndio watakaopata uzima wa milele na kumiliki katika ufalme ujao. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, hauna kipimo cha kupima maovu ya mtu, hauna kipimo cha kupima wokovu wa mtu, hauna kipimo cha kuelewa ni nani atakayeokoka. Watu ambao walionekana wabaya kama Paulo aliyeitwa Sauli, alikuwa muuaji, lakini tunaona ya kwamba ameokolewa. Tunaona huyu Rahabu aliyekuwa kahaba, lakini kwa sababu ya kuwaficha watu wa Mungu, ni nani angejua ya kwamba ataokolewa? Tunaona ameokolewa. Mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa amehesabiwa mwenye dhambi, aliyekuwa na mabwana wengi, tunaona ya kwamba ameokolewa na amekuwa mwinjilisti, amewaleta Wasamaria wengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, unaweza ukamrudia Mungu, unaweza ukabadilika na zaidi yoyote ukasamehewa. Petero aliyemuasi Yesu kwa kumkana, tunaona ya kwamba amesikia sauti na ameamua kutubu, ameamua kumrudia Mungu. Yule mwizi pale msalabani ambaye alikuwa ametenda dhambi, alistahili kuangamia, tunaona anatubu na anasamehewa tena. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Wale majirani wako ambao unaona ni wabaya, wale watu wa jamii yako ambao unaona ni wabaya, hawawezi wakabadilika, wale watu viongozi ulio nao ambao unaona wafai, hawawezi wakabadilika, hakika watabadilika. Endelea kuwaombea, endelea kuwatia moyo, endelea kuwaweka mbele za Bwana. Mungu yu tayari kwa ajili ya kuwaokoa na kuwatakasa ili wakapate kuwa watu wema na wakapewe uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake. Tuamini na tuombe.
Inuliwa Jehova, tukuka, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tumelisikia neno lako la uzima. Hakika sisi wanadamu mambo mengi huwa ni magumu kwetu. Tunapoona watu wabaya, watu ambao wametigiza dunia, watu ambao wamekuwa waovu kabisa, wakati mwingine tunawahukumu, wakati mwingine tunawahesabia hukumu, wakati mwingine tunaona hawawezi wakabadilika. Kumbe wanadamu wanaweza wakabadilika. Wewe ndiye uliwaumba na una uwezo, na unajua mwanadamu amekuwa muasi tangu mwanzo, una uwezo wa kuokoa. Hakika mfalme ajabu, tumetambua ya kwamba iwapo tutajitenga na mambo yote ambayo umetuambia, tutakuwa miongoni watakaorithi uzima wa milele. Mfalme ajabu, naweka mtazamaji na msikilizaji mikononi mwako, mtakase Bwana dhambi ambazo anaona ni ngumu, hawezi akabadilika akakurudia. Msaidie Bwana, umekuja kwa ajili ya watu kama hao ili wabadilishe wakaweze kuwa watu wema. Inuliwa na uhimidiwe katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa, Mungu akutendee yaliyo mema.